Sumukuvu. Bila shaka umewahi kusikia neno hili, sumukuvu. Kama bado, basi wacha nikusimulie kidogo.
Kwa ujumla sumu kuvu ni sumu ambayo inazalishwa na kuvu ambao wanaota kwenye mazao ambayo yamevunwa, punje za mazao au hata vitu, hata kama ni unga, kama umehifadhi vibaya katika hali ya unyevunyevu. Lakini ili kuvu waweze kuota, ili sumu kuvu iweze kupatikana, lazima kuwe na hao kuvu ambao ni vimelea, ni viumbe hai.
Sumukuvu ni jamii ya sumu zinazozalishwa na kuvu. Kuvu wanaopatikana kwenye mimea inayopandwa kama vile mahindi, karanga, pamba na kadhalika. Kuvu mbili zinazochangia kuzalisha sumukuvu hufanya vizuri sehemu zilizo na joto na unyevu. Sumukuvu huathiri mimea iliyoko kwenye shamba wakati wa kuvuna na hata wakati wa kuhifadhi mazao ya mimea baada ya kuvuna.
Lakini kuwe na mazingira ya joto na unyevunyevu. Mazingira hayo yakiwepo, halafu na chakula chake ambayo ni hizo punje kama vile za karanga, za mahindi, hao kuvu wanaweza wakaota vizuri na wakatengeneza kuvu. Yaani masalia ya vile vyakula wanavyokula wale ndio wanatengeneza hiyo sumu kuvu ambayo inaweza ikabakia kwenye mazao. Sasa hiyo sumu kuvu hiyo ina viashiria vyake. Kama ni mahindi yamepatwa na hivyo sumu kuvu, yanakuwa na rangi rangi hivi, kama rangi ya njano njano hivi, rangi ya kijani kijani hivi. Hiyo ndio viashiria vyake. Lakini sumu yenyewe haina rangi wala haina ladha wala haina harufu. Kwa hiyo kama mazao kama mahindi yanakuwa na viashiria vya namna hiyo, hayo tuna uwezekano mkubwa kwamba pia yanaweza yakawa na hiyo sumu kuvu. Na yale pia ambayo unayaona kwamba hayana rangi ya namna hiyo, kama yalikuwa katika mazingira ya kuweza kupata sumu kuvu, hata kama yana rangi nyeupe tu huoni hizo rangi, inawezekana pia kuna sumu.
Wakati mwingine wataalamu wanasema sumukuvu huweza kukaa kwenye mchanga na hivyo kuvutwa sawa sawa na rutuba wakati mimea mingine inapopandwa na kuanza kukua.
Hayo mazingira tuliyosema wanarundika wakati wanang'oa, alafu wanarundika marundo marundo. Yale ni mazingira ya kutengeneza unyevu na kutengeneza joto, na vimelea wakiwepo basi ni rahisi kuzalisha ile sumu. Kwa hiyo bado tunaendelea kusambaza hii elimu, waachane na hizo mazoea ya namna hiyo. Na wanapovuna mazao hayo, wakati ule wanapokuchua pia, au wakati wanamenya kutoka kwenye yale marundo walio, wengine wanamenya wanatupa chini, wanatupa chini, vile vimelea vinapatikana kwenye udongo. Kwa hiyo ni rahisi kuingia kwenye mahindi.
Na mara nyingi binadamu wanaweza kupata sumukuvu wanapokula mimea iliyoathirika na sumu hii au hata nyama au bidhaa za maziwa kutoka kwa wanyama waliokula mimea yenye sumukuvu.
Hiyo sumu kuvu hiyo ni sumu yenye madhara, inapomuingia binadamu inaweza kasababisha matatizo kwa afya yake, kwamba anaweza labda pengine tumbo likavimba, akaharisha, akawa anatapika. Kwa watoto wadogo pia wanaweza kupata udumavu wa akili. Hiyo sumu kuvu inaingia kwenye mzunguko wa mwili, mzunguko wa damu. Kwa hiyo mama anayenyonyesha pia unaweza kukuta hiyo sumu kuvu mtoto akanyonya kwenye maziwa pia. Kwa hiyo ikawa ni athari. Na hata kama unafuga kuku umewapa mazao au pumba au mashudu ambayo yameathirika na hiyo sumu kuvu, pia mayai pia yanaweza kuwa na sumu, na hiyo sumu, hata nyama pia inaweza kuwa na hiyo sumu, mtu akaila akaendelea pia kupata sumu kuvu. Kwa hiyo kuna madhara kiafya, lakini pia hata kibiashara pia ina madhara, kwa sababu vitu kama mahindi namna hiyo yamegundulika kwamba yana sumu kuvu, hayafai kibiashara. Sehemu zingine wana vipimo, unaweza ukakuta kwenye biashara yakawa hayauziki. Kwa hiyo unakuta ni hasara pia. Lakini pia inaingiza gharama pia kwenye familia. Unakuta labda mtu kaathirika kutokana na kula sumu kuvu. Sumu kuvu hii pia inaweza kusababisha hata matatizo ya figo. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia gharama kubwa kwa ajili ya matibabu kwa sababu ya hii sumu kuvu.
CG Online TV Imezungumza na baadhi ya wakulima wilaya ya Urambo kuhusiana na uelewa wao kuhusu sumu hii, sumu kuvu.
Naitwa Edina Mateo Kanyenye, mkazi wa kata ya Kapilula, kitongoji cha Misufini, kijiji cha Urasa A. Nimepata elimu hii hapa mwaka jana, ilianza mwaka jana mwezi wa 11 mwishoni. Lakini kabla ya hapo nilikuwa sitambui kitu sumukuvu. Hata tu neno sumukuvu nilikuwa sijawahi kulisikia. Lakini baada ya kupata hii elimu nikatambua mimi ni mwathirika wa kwanza na familia yangu yote. Baada ya kupata elimu hii, na nilikuwa muulizaji mzuri wa maswali ili nielewe zaidi. Kwa sababu yale mahindi ambayo yameathirika na sumukuvu sikutupa hata mara moja kwa kweli. Sikuona umuhimu wala sababu ya kuyatupa. Nilichokifanya niliyachagua peke yake kwamba hii labda sio bora zaidi na kuyatunza peke yake. Na yaliliwa hivyo hivyo peke yake ila kwa kukoboa silagi dona kwa sababu ya madhara ambayo ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nilikuwa nakula mimi na familia yangu yale mahindi, karanga zile ambazo zina sumukuvu sikutambua kwamba ni sumukuvu. Nikajua ni rangi yake kwa sababu kwanza zinadumaa, lakini pili zina rangi fulani hivi zinachukua ambayo sisi tuliipenda kwamba hii hata kwenye ladha ilionekana kwamba ni tamu. Kwa hiyo tuliendelea kula ile. Hasa baada ya kupata elimu hatutumii vile vitu tena vyenye athiri ya sumukuvu kwa sababu nimepata elimu, nimetambua na nimeelewa.
Naitwa Ramadhani Hussein Maziala, mkazi wa kata ya Kapilula na mkaaji wa kijiji cha Ulasai hapa Ndorobo.
Kuishi kwingi ni kuona mengi mzee. Ukungu huu tumezoea kuuona kwa miaka mingi, nao bila shaka uliuona. Lini ukaja kugundua kwamba ukungu huu ni ishara ya sumu kuvu?
Ukungu huu kwa ishara ni wataalamu ndio walioweza kuligundua tatizo hili. Sisi kama sisi tulikuwa tunaona kwamba mambo yote ni sawa. Sasa wataalamu baada ya kugundua ndio wameweza kutufahamisha kwamba matatizo tunayopata ya magonjwa mbalimbali kutokana na kula vyakula ambavyo vyenye sumu kuvu.
Lakini zamani unasema wakati unakuwa wewe, hicho ambacho mlielezwa kama ni kiashiria cha sumu kuvu ulikuwa unakiona kawaida.
Hapana, hichi cha sumu kuvu kwa sababu hatukuwa na uelewa, tuliona kama ni sawa tu, hata kama kungekuwa na tatizo tungeona tulikuwa tunaona kama ni kawaida. Lakini baada ya utaalamu ndo limekuja kugundulika kwamba ni tatizo, na tukajua kumbe hivi vitu tunakula tunahatarisha maisha yetu.
Na unaona sehemu gani hasa wakulima walikuwa wanakosea, wakati upi wa kilimo au wakati wa mavuno ndio sumu kuvu hasa inashambulia mazao?
Sumu kuvu ilikuwa inashambulia kwanzia hata shambani. Mahindi mengine tulikuwa tunavuna, unakuta kuna mahindi ambao ukipanda shambani yanacheka, yani gamba linakuwa fupi, mahindi yanabaki nje. Sasa yanapobaki nje, wakati wa yale mahindi ya kwanza kwanza huwa yanapigwa mvua. Unaweza kuvuna ule muhindi ukakuta kule yana rangi ya njano, lakini hata hivyo unayavuna, ukija unachagua chagua na yale ya njano yamu, unapiga piga, unahifadhi, unaweka kwa matumizi ya chakula kama kawaida.
Mahindi yanayocheka. Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwa mkulima mwenzako anayekutazama sasa hivi, akiona mahindi yamebadilika rangi, yamekuwa na rangi hiyo ya unjano njano, aanze kupata wasiwasi kwamba anakaribia na viashiria vya sumu kuvu?
Ndiyo. Yatakuwa sio mahindi sahihi kwa kuliwa yakiwa na dalili hiyo.
Kwa jina naitwa Andrea Moshi Mganga, ni mkazi wa kata ya Kapilula, kijiji cha Ulasa A, kitongoji A. Hapo mwanzo tulikuwa tujaelewa, tulikuwa tunatumia vitu vyakula vyenye sumu kuvu kuwapa minyama na ndege, hata sisi kutumia, kumbe tunaathirika. Kwanza tulikuwa tukivuna mahindi, baada ya kuyavuna tukianika kwenye sehemu ambayo sio salama na sahihi, lakini bado tukihifadhi kwenye ghala, tunahifadhi sehemu yenye unyevu, kwa unajikuta ile kuvu lazima ipatikane.
Naitwa Hadija Saidi, ni miongoni wa wakulima 30 tunaojifunza hapa kwenye darasa la kilimo cha sumukuvu. Kwa kweli tumepata hii darasa na tumejifunza Kwa mimi binafsi nimejifunza yani kwa asilimia tuseme 50, na nimeona ni bora zaidi wataalamu wanavyotoa ili au Wizara ya Kilimo kuleta mradi huu wa kudhibiti sumu kuvu kwa wakulima. Kwa kweli nimeona ni bora sana, kwa sababu tulikuwa kwanza tunalima mazao yasiyokuwa bora, lakini pia tulikuwa mazao yetu tunatunza hayana ubora zaidi, ndio inapata sumu kuvu. Tunatumia vyakula ambavyo vina sumu kuvu, kutokuwa na elimu. Lakini kwa sasa hivi tumejifunza, kwa kweli tutakuwa tutaendeleza elimu na kwa wenzetu ili tuendeleze kupata mazao bora. Na
Haya hapa ni mashamba ya mfano kwa ajili ya kudhibiti sumu kuvu kwa kufuata kanuni bora za kilimo kuanzia shambani mpaka wakati wa kuvuna. Kwa hiyo hili shamba tunaanza nalo sasa hivi. Kanuni bora za kilimo huwa sisi tunasema moja ya kanuni bora ya kilimo ni kupanda mapema, kutayarisha shamba mapema na kupanda mapema. Sasa hivi ndio mvua zinaanza anza, kwa hiyo tumewahi. Kwa hiyo tukishawahi namna hiyo, shamba limeandaliwa vizuri, limepandwa vizuri kwa kutumia nafasi, halafu umetumia pembejeo sahihi kwa wakati, halafu umetunza shamba vizuri. Kama kuna matatizo kwenye mazao, wadudu wametokea, magugu yametokea, wadudu unapalilia vizuri, umeinulia vizuri, shamba mazao yamekubali vizuri, mahindi yamekubali vizuri, ukavuna kwa wakati, Ukakausha vizuri, ukaepuka zile njia za kienyeji za kurundika rundika, Ukaja ukakausha vizuri, ukawa na store nzuri, haivuji. Sisi ndio tutakachokwenda na hao wakulima mpaka ifike mwisho. Na sisi hapa tunawawezesha kwa hili shamba la mfano hili ambalo watajifunza wakulima 30 hapa. Tutawafundisha njia zote, kanuni zote bora za kilimo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka watakapovuna, mpaka wanapopeleka store. Kwa hiyo wakulima hawa 30 kwenye hili shamba wanapewa mbolea. Umekuja na mbolea ambayo inaitwa NPS, ambayo inaweza ya kupandia lakini pia ya kukuzia pia. Lakini wakati wa kukuzia pia watapata mbolea, na ile mbolea ya kuzalishia pia watapata. Mbolea za awamu zote tatu watapata. Lakini watapata pia viuatilifu, madawa ya kudhibiti wadudu. Wale